Mimi shabiki wa Simba.
Yanga kapoteza, Simba kapoteza. Unaionaje hii?
Kwanza niseme kitu kimoja kwenye mpira. Leo ilikuwa ni Simba Day. Tuseme Simba kuna kitu hapo walichokuwa wanakitafuta. Wameenda pre-season Morocco katika kutafuta fitness ya kikosi. Kama unavyojua Simba amepoteza wachezaji wawili muhimu. Simba msimu uliopita wameshinda magoli 78. Katika magoli 78 yaliyoshindwa waliofunga Simba yamefungwa na wachezaji wawili, yamesababisha wachezaji wawili asilimia kubwa. Kama Miquissone na Chama, asilimia kubwa wao ndio walichangia performance nzuri ya Simba msimu uliopita. Kwa hiyo leo wameondoka.
75%.
Wanatengeneza fitness nyingine, wanatengeneza kikosi kingine kipya kuelekea kwenye msimu ujao mpya. Na kama unavyojua wamepata kipimo kizuri TP Mazembe. Kwa ufupi ni kwamba Simba wamepata kile ambacho walistahili kukipata kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi. TP Mazembe wamewapa Simba kile ambacho walistahili kukipata.
Kwa hiyo tusitegemee maajabu kwa Simba msimu huu kwa sababu bado wanajipanga kutafuta plani ya timu nzima ya msimu.
Hapana, kwa sababu walioondoka ni key players, of course ni key players, lakini hajaondoka kocha, hajaondoka mwalimu wa kutegemewa.
Jibu yake ni
Kwa ufupi naweza nikasema ya kwamba tulichokiona msimu uliopita kwa Simba kitachelewa, lakini tutakiona tena na msimu huu, naamini hivyo, kwa sababu hakuna kasoro kubwa sana niliyoiona kwenye mechi ya leo, kwa sababu kipimo kikubwa tumekiona kupitia TP Mazembe. Kama angelikuwa wabovu sana Simba tungeona mapungufu mengi zaidi, lakini kwa nilichokiangalia leo, hata wachezaji ambao wamesajiliwa leo na hata katika muunganiko wa kikosi, kadri siku wanavyozidi kucheza muunganiko unazidi kupatikana. Kwa hiyo nina imani Simba ya msimu uliopita itaendelea kuwa vile vile, moto ni ule ule, kimetoka kitu kimeingia kitu.
Asante sana, hongera kwa mchezo mzuri.
Nina imani na hilo.
Tuko na mashabiki wengine hapa.
mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Brother, inakuwaje? Yanga kindakindaki. Yanga mmetolewa kimataifa, Simba kafungwa Simba Day.
Hiyo haina shida baba. Hiyo haina shida. Ila nawaambia asilimia 75 zilizopita ushindi wa Simba ni Chama na Miquissone. Mungu leo magoli aliyofunga asilimia 80 mpaka 90 yametoka kwa Chama. Wale watu hawapo pale, hamna kazi. Huyu bwana huyu mtoto bado mtoto mbichi sana, hii ligi haiwezi. Tunaomba tarehe 25 tukutane, tutajua nani mwanaume.